Hi, I'm Caroline and today I'm so excited that I'm in Zanzibar Prison Island.
Kwa majina naitwa Caroline Daniel, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya Upendo Friends School iliyopo Kisongo Mateves, Arusha. Zanzibar ni mjumuiko wa visiwa viwili ambavyo ni Pemba na Unguja, ambapo Zanzibar iko Tanzania. Tanzania ina pande mbili, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Utalii wa Zanzibar umebase katika upande wa maji, maana pale watalii wanaweza kufanya snorkeling, diving, pia wanaweza kuona viumbe vingine kwenye maji.
For the first time when I entered in the water, it was like I was feeling like I'm going to drown, but after Janeta told me that just relax, I relaxed, and that was my first time to get inside in the ocean.
Na pia wanaweza kupata experience ya kuona mangrove forest, spice tour ambayo tunaweza kupata kuona mimea ambayo tunaitumiaga kupikia lakini hatujui vinatokaga wapi. Kwa hiyo ukienda Zanzibar kutakuwa kuna experience kubwa ya kuweza kuona mimea kama vile karafuu, miti ya matunda na viungo vingine vinavyotumika katika kupikia.
Mama anapopika nyumbani namuonaga anaekaga iliki kwenye pilau, kwenye uji na sijui zinapotokea, lakini kupitia Zanzibar na utalii nimekuja kupata kuelewa na nitahamasisha marafiki zangu kuja kutalii Zanzibar, na pia nitawaelezea mengi ambayo watapata kujifunza.
Mangara si mangara. Ah, kila siku kachukua kibuyu kenda ukagema.
Kwa kumalizia, kwa sababu mwezi wa 12 ulikuwa ni wakati wa likizo, mimi na familia yangu tulipanga kwenda kufanya shughuli za utalii, ambapo utalii ulinifanya mimi nijue vitu vingi ambavyo sikuweza kuvijua. Na pia katika utalii huo tulitembelea sana sana Zanzibar na kuona vitu ambavyo hatukuwahi kuvitegemea kuviona katika maisha yetu.
Sasa tena kichini cha nyumba umejenga vipi? Nimejenga vile vile bwana, na mdomo uko nje.
Ninashauri sisi kama wanafunzi tutumie muda wa likizo kufanya shughuli mbalimbali kama vile utalii. Kama tunavyojua, utalii ni hali ya kutembelea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sio tu kutembelea, tunaenda kupata mambo mengi ambayo yatatujenga sisi kama wanafunzi katika masomo yetu na kuweza kufanya vizuri katika masomo yetu.